Watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Ijumaa wiki yani kesho wanashuka dimbani kucheza na Stand United ya Shinyanga katika mchezo upigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Stand United wametamba kupata pointi muhimu huku kocha wa Stand akilia na kadi nyekundu aliyopewa kipa wao namba 1 wakati wa mchezo na JKT Ruvu. Betha Mwambela ameandaa taarifa ifuatayo kutoka huko Tanga.
Stand United kutoka mkoani Shinyanga iliweka kambi yake jijini Tanga ikijiandaa kukabiliana na timu ya Young African, na mara baada ya kumalizika kwa mazoezi kambini hapo, kocha wa timu hiyo Hemedi Morocco akazungumzia kadi nyekundu mbili walizopewa wachezaji wake.
Mimi nafikiri ni part ya mchezo, zimetokana zile kadi nyekundu actually zinatusikitisha kwa sababu zilikuwa hazikustahili kusema ukweli, lakini imetokezea, na as long as tunafanya mazoezi kabisa, hata walokuwa hapo wanaweza kuhakikisha mtu kapata matokeo.
Kwa upande wake, afisa habari wa timu hiyo Deukaji Makomba amesema kuwa wao wamejipanga vizuri kuhakikisha wanavuna pointi tatu muhimu na hivyo kuondoka na ushindi kama walivyofanya katika mzunguko wa kwanza.
Kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, licha ya kwamba mchezo umekuwa ukibadilishwa tarehe, mara tuliambiwa tarehe 5, hatimaye tena tukaambiwa sasa imekuwa confirmed tarehe 3. Yote tunasema heri, tunakwenda kupambana kufa na kupona kuweza kuona kwamba tunavuna pointi tatu muhimu ambazo kwetu sisi kimsingi zitatuweka katika mazingira mazuri. Yanga tunawaheshimu, ni miongoni mwa timu nzuri, ni timu ambayo ni kubwa, lakini niseme tu ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Kwa hiyo na ni mchezo wa makosa. Wakifanya makosa, sisi tutafanya yetu kama tuliofanya kule Kambarage Stadium mjini Shinyanga katika duru ya kwanza.
Mchezo kati ya timu ya Young African na timu ya Stand United kutoka Shinyanga unatarajiwa kuchezwa Februari 3 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Tanga ni mwana michezo wako Betha Mwambela wa TBC.
Ligi Kuu Tanzania bara imeendelea katika viwanja viwili tofauti. Uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, timu ya Mbao FC imekamua madebe matano ya miwa baada ya kuwabugiza mabao 5 kwa mtungi timu ya Mtibwa Sugar, na huko Shinyanga Mwadui FC umewafunga magoli 3-1 timu ya Ruvu Shooting, mchezo kupigwa huko Shinyanga. Ni ligi kuu ya Vodacom.